Samia, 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 hiyo kesi ya Lissu unayotaka kuficha kwenye mkundu wako Samia, kwenye matako yako, kwenye kinembe chako, unataka nini? Unataka Lissu akufile? Unataka Lissu akutombe? Au unataka Lissu akunyee mdomoni? Haraka sana iwezekanavyo, tunataka kesi iwe wazi. Kumara mamako na Kikwete, kumanyoko zenu mbwa kabisa nyie. Yaani tunaombaga mje mnyongwe, mnyongwe hadharani, mbwa kabisa. Haiwezekani hiyo kesi mifanye kwamba sijui, yani Lissu kafanya kitu gani mpaka mfiche au wanani mashahidi? Kesi iko wazi, mnaficha kivipi kama sio uonevu? Jamani, mwaka huu tutawapa makavu Samia, kumanyoko, kumara bibi yako, kumashangaza, kumara shangaza, kumara mjomba wako na Kikwete na familia zenu. Rais atakaye kuja kuwa madarakani atawanyonga nyie na familia zenu wote, mbwa takataka kabisa nyie, kama mlivyomfanyia nani Babu Seya. Babu Seya amemweka jela, ametoka pale ni mzee maskini, Mungu hata hajielewi. Na Seya mtoto wake na watoto wake mmewafunga watoto ambao hata hawana hatia, kisa eti babao kamtomba mwanamke wa Kikwete. Sasa ngojeni niwaambie, mjue kabisa Lissu hajataka kumtomba huyo Samia. Samia ametaka kutombwa na Lissu. Lissu hawezi kumtomba huyo malaya mbovu mwenye kinembe cha kumnuka. Mumuachie haraka sana iwezekanavyo. Tunatumia maneno makali machafu kwa ajili ya wewe Samia kumara bibi yako. Mumuachie Lissu kabisa. Hiyo kutaka sababu kutaka kumnyonga, mkanyonge watoto wenu na vizazi vyenu mbwa nyie. Tumewachoka, tumewachoka, tumewachoka tena. Hatunyamanzishwi, sinyamanzishi. Na mkisema tena hii akaunti yangu tena mfanye wa Tanzania wasione, nitafungua akaunti hata 200 kidogo kwa ajili yenu, takataka za jamii. Nyie ni mbwa, ni hanisi, ni mafala. Kikwete ni fala, Samia ni fala. Kwa vile mnafirana mbwa takataka nyie na watoto wenu, mnataka kufunga Lissu kifalafala. Wekeni tuone kesi wazi. Wekeni kesi iwe wazi, mafala nyie. Tunanyie kumara bibi yenu, tunanyie matango kwa shangazi yenu. Hatuwaachi. Eti mkaanza kuogopesha, nyie mko kwenye mitandao mnashindwa kukamata hao mamburu. Majambazi mmeofuga, we Kikwete, we Samia. Mnamkalia Lissu ambaye ametaka kumvunja kiuno, sasa hivi anatembea ni kilema. Lissu ni kilema kwa ajili yenu. Kikwete umetaka kumvunja kiuno Lissu, kumuua, lakini imeishia kumvunja kiuno. Matakwa shangazi zenu kabisa nyie, mbwa kabisa. Sasa hivi uchaguzi mnachagua watu wenu kabisa, mbwa nyie. Fara kabisa kumanyoko zenu. Nitawapa maneno makali tena makali makali sana kumanyoko zenu, mbwa kabisa. Samia, hakuna Mtanzania yoyote ambaye anakuhitaji uwe rais wake. Muda wako umeisha, mwachilie Tundu Lissu. Hufai, hufai, hutufai. Huo mnyororo wako wa majangili, wewe na Kikwete, muache tabia zenu. Wewe na huyo Gwajima, Doris Gwajima pamoja na Paul Makonda, hamuhitajiki serikalini. Na serikali ya CCM hatuitaki. Mtu mwenye akili timamu, hakuna mtu anayetaka CCM sasa hivi, hata huyu. Mmekuja kufungia mtandao wangu wa TikTok, wa Tanzania wasiweze kuview. Ninawafuata huku huku Instagram bwana. Samia, acha kutiwatiwa na Kikwete. Nchi yote umemkabidhi kumara mama yako. Jamani, tuendelee kumpiga kwa nguvu zote huyo Samia Suluhu Hassan. Hatufai, hatufai wa Tanzania, hatufai kuongozwa na Rais Kilanza, hatufai kuongozwa na rais asiyejua maana ya kanuni, hatufai kuongozwa na rais anayelazimisha tumpende na wakati wa Tanzania milioni 60 70 hatumtaki. Azomewe, apigwe mawe, atukanwe, apewe kashfa ambazo zote anazo. Ni fisadi, ni muuaji, ni mtekaji, ni mnyanyasaji, Ukiongea ukitaja jina lake unapotezwa. Sasa ngoja nikwambie Samia, nitakutaja na nitaongea ufisadi wako wote na mauaji yote uliyofanya bila kuogopa mtu yoyote na bila kukuogopa wewe. Na hao wote wanaonitukana au wanaonijia kwamba kunibeza kwamba mimi nakusema kwa maneno makali, lazima tukuseme kwa maneno makali kwa sababu wewe ni muuaji, wewe ni fisadi. Unatakiwa tukwambie kwa maneno ya kukuchekea kwamba hey, jamani tumpigie makofi Samia, tukupigie makofi. Yaani hata kwa panga tukupigii makofi. Uraisi haukufai. Nimeshasema tena, hata kuwa diwani wa nyumba 10 hufai. Wewe unakofaa kwenda ni jela, tena ukanyongwe haraka sana iwezekanavyo, wewe pamoja na mwanaume wako huyo Kikwete, kama inawezekana, na mke wa Kikwete ambaye ni Salma Kikwete, na huyo mtoto ambao ni Ridhiwani Kikwete, na wengine wote, watoto wako wote hamfai, hamtufai kwenye jamii. Nyie ni kansa ya taifa, nyie ni ukimwi ambao huwezi kutibika. Nyie hapo Samia, Kikwete, akija hata huyo rais wa Zanzibar Mwinyi, hamfai. Mwinyi umekuja kuwa rais wa Zanzibar wakati babako alikuwa ni rais. Sio mambo ya kupeana peana vyeo, kuangaliana angaliana, kutiana tiana huruma hakutakiwi. Nasema tena, hamfai, hamfai, hamfai tena. Yaani hamtufai kwa ujumla. Ninaomba jeshi la nani, wanajeshi, mfanye utaratibu kumtoa huyo mwanamke. Haya yanayoendelea yote mnayaona. Uonevu kwenda kumweka Lissu ndani, na sio Lissu tu, ameua watu wengi yeye pamoja na Kikwete. Unaona ambapo shikamana Kikwete sasa hivi ni kusafiri huku, mwanamke wake Samia huku. Samia akiwa hayupo, Kikwete anashika ofisi. Huo sio utaratibu. Huo sio utaratibu kabisa. Tunataka wagombea wachaguliwe na sisi wananchi. Tuchague wagombea tunaotaka sisi. Naomba kila mtu achague rais anayemtaka wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo chini aandike jina lake. Anayemtaka rais wa Tanzania aandike jina lake hapo. Nitakuja nitaangalia na nitakuja nitaongea rais ambao wananchi wote wanamtaka. Na naombeni muendelee kunifollow kwa wingi kwenye page yangu hii na page yangu hiyo nyingine zote za TikTok. Na pia Instagram, mje mbona hamji Instagram nani Facebook? Tuwaonyesha hawa mafisadi hii miuaji kwamba tuna umoja na tumeshikamana ili waweze kung'atuka kwenye viti vyao. Viti vya urais ni vitamu lakini ni vichungu kama mwarobaini. Samia, kitu ulichokikalia hicho kitakutokea puani, nakwambia kabisa, kitakutokea puani. Samia, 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 hiyo kesi ya Lissu unayotaka kuficha kwenye mkundu wako Samia, kwenye matako yako, kwenye kinembe chako, unataka nini? Unataka Lissu akufile? Unataka Lissu akutombe? Au unataka Lissu akunyee mdomoni? Haraka sana iwezekanavyo, tunataka kesi iwe wazi. Kumara mamako na Kikwete, kumanyoko zenu mbwa kabisa nyie. Yaani tunaombaga mje mnyongwe, mnyongwe hadharani, mbwa kabisa. Haiwezekani hiyo kesi mifanye kwamba sijui, yani Lissu kafanya kitu gani mpaka mfiche au wanani mashahidi. Kesi iko wazi, mnaficha kivipi kama sio uonevu? Jamani, mwaka huu tutawapa makavu Samia, kumanyoko, kumara bibi yako, kumashangazi yako, kumara shangazi yako, kumara mjomba wako na Kikwete na familia zenu. Rais atakaye kuja kuwa madarakani atawanyonga nyie na familia zenu wote. Mbwa atakataka kabisa nyie, kama mlivyomfanyia nani Babu Seya. Babu Seya amemweka jela, ametoka pale ni mzee maskini, Mungu hata hajielewi. Na Seya mtoto wake na watoto wake mmewafunga watoto ambao hata hawana hatia, kisa eti babao kamtomba mwanamke wa Kikwete. Sasa ngojeni niwaambie, mjue kabisa Lissu hajataka kumtomba huyo Samia. Samia ametaka kutombwa na Lissu. Lissu hawezi kumtomba huyo malaya mbovu mwenye kinembe cha kumnuka. Mumuachie haraka sana iwezekanavyo. Tunatumia maneno makali machafu kwa ajili ya wewe Samia kumara bibi yako. Mumuachie Lissu.
Kabisa. Hiyo kusaka sababu kutaka kumnyonga, mkanyonge watoto wenu na vizazi vyenu mbwa nyie. Tumewachoka, tumewachoka, tumewachoka tena. Hatunyamazishwi, sinyamanzishi. Na mkisema tena hii akaunti yangu tena mfanye wa Tanzania wasione, nitafungua akaunti hata 200 kidogo kwa ajili yenu, takataka za jamii. Nyie ni mbwa, ni hanisi, ni mafala. Kikwete ni fala, Samia ni fala. Kwa vile mnafirana mbwa takataka nyie na watoto wenu, mnataka kufunga Lissu kifalafala. Wekeni tuone kesi wazi. Wekeni kesi iwe wazi, mafala nyie. Tunanyie kumara bibi yenu, tunanyie matango kwa shangazi yenu. Hatuwaachi. Eti mkaanza kuogopesha, nyie mko kwenye mitandao mnashindwa kukamata hao mamburu. Majambazi mmeofuga, we Kikwete, we Samia. Mnamkalia Lissu ambaye mmetaka kumvunja kiuno, sasa hivi anatembea ni kilema. Lissu ni kilema kwa ajili yenu. Kikwete umetaka kumvunja kiuno Lissu, kumuua, lakini imeishia kumvunja kiuno. Matako ya shangazi zenu kabisa nyie, mbwa kabisa. Sasa hivi uchaguzi mnachagua watu wenu kabisa, mbwa nyie. Fara kabisa kumanyoko zenu. Nitawapa maneno makali tena makali makali sana kumanyoko zenu, mbwa kabisa. Kikwete alimuua Mkapa, mnakumbuka amevyosema kwenye ile video? Nimeenda kumwona hospitali, alikuwa tu vizuri, tumeongea karibia saa nzima, nimerudi nyumbani usiku naambiwa kafa. Wewe ulienda kutoa maelekezo msenge wewe, muuaji mkubwa wewe Kikwete na Samia. Mkapa angekuwepo mpaka leo, na kile kitabu chake kiliwauma. Na kipindi kile nakumbuka alikuwa ameenda kwenye mkutano wa urais, kama sikosema, rais waliitwa wastaafu, akaitwa yeye na nani na Kagame aliitwa akawa yuko kule. Ile ilikuumiza sana. Wewe umeenda kumuona unasema kwamba ambapo afu unaongea unatabasamu tabasamu. Mimi nimeenda kumuona kama masaa mawili lisaa zima tunaongea, tunacheka, tunafurahi. Nikasema na I wish utarudi nyumbani vizuri, halafu kafa. Kila mtu anayekufa kwamba kafa na moyo, kafa na kupumua, kafa na vitu gani? Sisi sio wajinga. Kikwete au mauaji, na wewe utakufa msenge wewe. Mbwa kabisa wewe pamoja na huyo Samia. Nyie ni mbwa, mtakufa, mikundu yenu iko wazi. Kikwete tunasikia unafira, unafirana, mbwa wewe. Sijamsema Ommy Dimpoz, msimuingize kwenye vitu vya kipumbavu. Nimesema Kikwete. Uache mambo ya kutoa hilo kundu lako msenge usiyedinda kwa mamako kabisa. Unaua watu afu unataka kutuongoza sisi. Sisi tuna vichwa vyetu ni vigumu hivi. Kuongozwa na wauaji tunasema hell no. Hatuongozwi na wauaji. Watanzania wote msiende kwenye uchaguzi, msiende. Watanzania wote ambao mnajielewa msiende kwenye uchaguzi. Tumewapa hawa watu kwa toka uhuru, hamjazaliwa, sijazaliwa mimi, mpaka tumezaliwa tumekuwa huko madarakani, na bado vitu ambavyo wanakuja wanaahidi maji, wanaahidi umeme, yani vitu miaka yote hivyo hivyo. Tutaleta maji, tutaleta umeme, tutaleta barabara. Yani hakuna kitu kuweza kusema kwamba kaleta sasa hivi kwamba wananchi sasa hivi tunakuja kuwagawia hela kitita, kila mwananchi maskini tunamkabidhi hela afanye biashara, nchi imeendelea, nchi majanga matupu. Fikirieni Dar es Salaam ni jiji kubwa sana. Ndio jiji kubwa, lakini maji hamna, umeme hakuna, barabara ukipita Manzese, ukipita huko Mailala, Matabata, mawapi, barabara hazieleweki, miundombinu haieleweki, njia hazieleweki. Kwa hiyo ninaombeni ndugu zanguni, hawa watu tuwatoe madarakani. Msiende kwenye uchaguzi, msiende kwenye mikutano yao, haina haja ya kwenda, tuwafukuze. Na hasa Samia anahitaji kunyongwa na Kikwete, hawafai kabisa. Polepole mheshimiwa Polepole ameongea pale, uchaguzi msiende, hawa watu msiende kwenye mikutano yao. Na nyie watu kumara mama yako, nasema tena Samia, kumara bibi yako, kumara shangazi yako. Tanzania milioni 60 wote hatukutaki. Kulazimisha maji kupanda Kilimanjaro Haiwezekani. Maji yanashuka, hayapandi. Sasa ambacho naweza nikakwambia, mtoe haraka iwezekanavyo Lissu. Wewe kazi yako kupiga simu usiku, majaji wanakuja kwako, umeshawapa hela za kutosha, umeshaweka mpaka siku ambayo Lissu atatoka. Muachieni Lissu na achieni Chadema wafanye mambo yao. Hiyo Chaumma ambayo mmeenda kuiunganisha katufanya sisi kama pia tuna akili nzuri. Hizo mnayochangisha bilioni 100 mnataka msipeke kwenye hivyo vyama vyenu viwili. Kuma mama yenu mbwa kabisa nyie.
Samia, hii situation ulioko hutoboi. Yaani hii na kugaranti hutoboi hii situation. Kwa sababu gani nakwambia hutoboi? Haijawahi kutokea kitu kama hiki. CCM kukataliwa na nchi nzima kipindi cha uchaguzi. Mpaka ndani wana CCM hawaitaki CCM, wanataka reforms. Nchi nzima inalilia reforms, mabadiliko. Nchi nzima inalilia uchaguzi wa haki, kuanzia ndani ya CCM mpaka taifa. Kwa hiyo nakwambia hivi, utoboi. Wale kuzunguka hawawezi kukwambia kwa sababu wanakula nchi kupitia wewe. Kwa hiyo hawawezi kukwambia ukweli, wataendelea kudanganya. Lakini nakwambia hivi, wewe mwenyewe angalia, hivi kweli ishawahi kutokea uchaguzi rais akawa attacked hivi from all angles, all angles? Watu wanaokutetea wewe sasa hivi ni watu ambao wanakula, yani directly wananufaika, wanakula na wewe, ndio watu ambao wanajitokeza sasa hivi. Lakini hakuna mwananchi wa kawaida sasa hivi mwenye akili yake timamu anajitokeza na kutetea. Yaani wewe fanya hivi, toa haki. Watanzania wanachotaka sasa hivi ni haki tu kutoka kwako. Tupe haki, tupe reforms, tuende kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi. Mwachie Tundu Lissu. Yaani hapa hutoboi. Yaani hapa kuna mawili utayafanya. Either unaenda kuleta machafuko makubwa kwenye nchi au utatoa haki. Kati ya haya mawili. There is no any other way. Yaani hakuna jinsi Watanzania watakaa kimya kwamba watakubali tu ujipitishe upate kipindi cha pili kwa kutuonea kiasi hiki. Hatutokubali.
Ni mama yako aliyekutoa kwenye kinembe cha kunuka msenge kabisa wewe. Kuja kutuita sisi malaya mbele ya vyombo vya habari. Yaani tusimseme rais sisi ni malaya. Tukikosoa serikali haitakiwi. Yaani eti amefanya kosa gani? Yaani vitu vyote anavyofanya hauvioni. Au kwa sababu na wewe ni muuaji. Maana katika kutoa uuaji umeua watu watano. Umeua watu watano. Ndio maana unakuja kusema mpaka mishipa ya mkundu inakusimama. Kwako nako firwa. Acha kuua watu. Jamani, muangalieni kwa macho mawili huyo hapo. Timu Samia amechaguliwa aje tukane watu mtandaoni kwamba sisi ni malaya mbele ya vyombo vya habari. Hutakiwi kusemwa, tutakusema na haturudi nyuma. Na wimbo wako unakuja uko pale pale. Malaya mbovu Samia. Na we msenge usiye dinda, wewe unaangalia kauli za kuongea mbele ya vyombo vya habari. Tunaongelea kwenye simu, huwezi ukasimama mbele ya vyombo vya habari unaita wakosoaji wote kwamba ni malaya. Haya, wewe msenge unayefirwa, bora malaya anatiwa kuliko wewe msenge unayefirwa. Msenge unakalia mboo. Mboo za baba yako wote, wajomba zako, za shanga zako tunasikaria. Mbwa wewe kabisa. Mbona hujateka familia zako kaziua? Unateka watu wengine, unaua watu wengine. Kumara mamako kabisa. Kwenda msenge baridi wewe usiye dinda.